Kwa jina naitwa Sofia Mbeyela au Madam Sophie, ni mkurugenzi mwanzilishi wa taasisi ya Peace Life for People with Disability Foundation. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufanya maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu ambayo kitaifa au kidunia huadhimishwa kila tarehe 3 Disemba. Na siku hii ya watu wenye ulemavu ilianzishwa mwaka 1992. Sasa ni miaka 28 tangu kuanzishwa, na lengo kubwa la kuanzishwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kutetea haki za watu wenye ulemavu na kuweza kutoa uelewa juu ya masuala mbalimbali ya watu wenye ulemavu kwa jamii. Na siku hii kihistoria ilianzishwa na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sisi kama taasisi ambayo tunahusika na masuala mbalimbali ya watu wenye ulemavu, tukaona tuweze pia kuungana na jamii nzima katika kuhamasisha juu ya masuala ya watu wenye ulemavu, lakini pia kubwa zaidi kuweza kuhamasisha juu ya uzinduzi wa kampeni ya vyoo rafiki kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu sasa hivi jamii zetu za Tanzania watu wengi wamekuwa na mwamko mkubwa wa kupeleka watoto shuleni, especially watoto wenye ulemavu. Lakini shule hizi zimekuwa jumuishi, mazingira yake ya upande wa vyoo yamekuwa sio rafiki sana. Kwa hiyo sisi kama taasisi au kama wadau wa watu wenye ulemavu tumeona tuungane na serikali yetu kwa kuisupport na kuweza pia kuungana na jamii nzima katika kuhakikisha tunajenga vyoo rafiki kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wote walioweza kujumuika na sisi katika maadhimisho haya kwenye matembezi ya hisani, lakini pia kampeni hii ni endelevu. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja aweze kuchangia chochote na kuweza kusupport kwa ajili ya kuweza kupata vyoo rafiki kwa watu wenye ulemavu. Ombi langu kubwa kwa watu wenye ulemavu ni kutokukata tamaa na kuhakikisha pia wanatumia vile walivyonavyo kuendelea mbele bila kujali hali ya ulemavu wao, kwa sababu ulemavu si kushindwa wala ulemavu sio kifo. Kwa hiyo taratibu tunaendelea kusonga mbele na kuendelea kupambana kama watu wengine. Na ombi langu kwa serikali ni kuweza kuendelea kuhakikisha kwamba sera ya watu wenye ulemavu, hasa hasa sera ya masuala ya kupata zile 2% za upande wa wajasiriamali, basi ziendelee kuwa bora zaidi ili na wao waweze kufikia malengo yao.
Kwa majina anaitwa Agnes Kaguo Mbeyela. Mimi ni mama mzazi wa Sofia Mbeyela. Na washauri wazazi wenye watoto walemavu wasiwafiche, kwanza kuwafungia watoto wenye ulemavu, wawape haki zao zote, kuwasomesha, kuwatunza inavyostahili, na wawe na upendo kwa watoto wenye ulemavu kama wanavyowapenda watoto ambao hawana ulemavu, kwa sababu hawa watoto pia ukiwatunza vizuri na wao wanaweza wakakusaidia baadaye. Kwa hiyo wazazi tunahitaji sana care kwa ajili ya hawa watoto wenye ulemavu. Watoto wenye ulemavu na watu kwa ujumla wenye ulemavu katika kupambana, wanatakiwa wasikate tamaa, kwa sababu Mungu kuwapa ulemavu au wao wenyewe kupata ulemavu sio kosa. Wao wajione ni binadamu kama binadamu wengine. Unavyomwona binadamu mwingine na wewe ujione ni binadamu kama mwingine, kwa sababu ukumbuke kuwa huyu binadamu aliyopo leo na yeye yuko sawa na wewe, kama yeye pia. Kuna msemo tunaosema kwa mfano wa Kristo kuwa binadamu ni mavumbi. Kwa hiyo binadamu yoyote ni vumbi. Kwa hiyo na yeye akijiona vile, ajue yule anayemuona ambaye anajiona ni mzima, lakini pia na yeye ni mavumbi. Kwa hiyo ni binadamu kama yeye, anafanana na yeye. Kwa tukio hili alilolifanya leo, mimi nasema kuwa watu wenye ulemavu na wao wajitahidi, wasibweteke. Badala ya kukaa wanaombaomba, wajitahidi na wao. Wajitahidi kwanza kusoma, pia wajitahidi wasiwe wanakata tamaa, kwa sababu wanavyokata tamaa na kujiweka wao hawawezi. Wenye ulemavu wanaweza. Namwambia mwanangu, kwa tukio hili ambalo amelifanya, Mungu hakukosea kumuumba yeye vile alivyo, na hakukosea kumweka yeye asome na ajue na jitihada za kuwasaidia wengine ambao wana ulemavu kama yeye.
Kwa majina naitwa Bedina Cyrus Nyinyimbe, ni katibu wa kikundi cha watu wenye mahitaji maalum. Tunapatikana pale simu 2000 Ubungo sokoni pale. Tunajishughulisha na shughuli za bidhaa za ngozi ambazo ndo kama hizi hapa mbele, viatu vya kila rika tuko navyo. Hiyo ndio shughuli tunayofanya nayo.
Siku ya watu wenye ulemavu duniani kwa kweli inapendeza. Kwa sababu gani? Tunaona jinsi ambavyo tunaweza kuonekana kwa jamii, kwa sababu zamani tulikuwa ni watu ambao tuko nyuma sana, lakini kulingana na kwamba serikali pia imetuwezesha kwa kupata mikopo na nini. Kwa hiyo siku ya watu wenye ulemavu duniani inatuunganisha walemavu na kuona ni shughuli gani tunazofanya, na inawapa changamoto sana walemavu kuweza kuguswa kwamba kumbe na wao kwenye jamii wanahitajika na wanaeleweka. Kwa hiyo hii siku ya watu wenye ulemavu duniani ni ya maana na ni ya msingi mno kumfanya mlemavu kuweza kujitambua kwamba na yeye ni sehemu ya jamii. Wito wangu kwa watu wenye ulemavu, najua walemavu tuna changamoto nyingi sana na unakuta tunatofautiana. Kwa mtu mwingine yuko kijijini na unakuta sasa kule kijijini maisha yake ni magumu, na zingatia kwamba mtu mwenye ulemavu kwa jamii, hata kwenye familia, wengi wao huwa wanatengwa, hawezi kupata mtu wa kumsukuma kwamba fanya hiki fanya hiki. Kwa hiyo anakuwa na maisha yake ya kinyonge ambayo hawezi kujishughulisha nayo. Sasa cha msingi mimi ambacho nashauri, kule kwenye kata na chini kabisa kuna wajumbe na nini, wangeweza kupita nyumba kwa nyumba na kuweza kuwasogeza. Wakiwapeleka pale kwenye kata, watakutana na ustawi wa jamii, afisa maendeleo ustawi wa jamii atawapa maelekezo na jinsi ya kuweza kujinasua. Wataweza kupewa mikopo au kupewa semina ya kujua kwamba afanye nini, hata kama hana ujuzi aweze kujua afanye nini ili aweze kujikwamua na maisha yake, kwa sababu unakuta wengine ametelekezwa, aidha na watoto, changamoto ni kubwa. Kwa hiyo kumwambia njoo ushughulike na hiki, anaona anaanzia wapi, hana mtu wa kumshika mkono. Kwa hiyo kule wajumbe wa nyumba kumi watafute kwenye nyumba zao, wanajua kabisa hii hapa sehemu yupo, hapa vipi. Kama ni mtu mzima wampeleke pale katani, afisa ustawi wa jamii maendeleo wako pale kwenye kata, watawapa changamoto na nini cha kufanya. Kwa wale ambao wako majumbani, wanafunzi au watoto, unakuta hawapelekwi mashuleni. Mzazi anaona nampeleka huyu shule akapate nini, atafaidika na nini? Yote haya inatakikana kabisa serikali ipite nyumba kwa nyumba ili kuweza kuwatoa watoto wapate elimu, kwa sababu bila elimu mtu hawezi kufika popote. Elimu ndio kila kitu, na elimu ndio msingi wa kila mtu, awe mlemavu asiwe mlemavu.
Naitwa Jamila Mohamed Manengelo, ni mjasiriamali na pia napenda sana kitu anachokifanya Sofia. Kwa mfano kama leo kitu alichokiandaa sio kitu kidogo, ni ameandaa kitu kwa ajili ya walemavu na pia ameweka fursa kwa walemavu tofauti tofauti. Na mi pia ambacho huwa nafanya kwa Sofia, huwa na support kwa kutoa unga anapoenda kwenye vituo mbalimbali kutembelea watoto yatima, kutembelea walemavu. Kwa leo kama siku ya walemavu duniani ni fursa pia kwa walemavu kuonyesha kazi zao, jinsi gani ambavyo wanafanya kuhusiana na biashara wanazozifanya, kazi zao za mikono. Maana ulemavu sio ugonjwa, ulemavu ni kitu ambacho ni mtu alivyoumbwa, lakini ndani yake anakuwa na fursa, ndani yake anakuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa kuliko hata mtu wa kawaida. Tunaweza tukamchukulia hata yeye ambapo ameanzisha hii organization na pia ameweza kuwa mjasiriamali, ana hoteli na anadili na watu wengi tofauti tofauti. Ni kitu ambacho anaweza kuhamasisha hata wengine kuwa ulemavu sio ugonjwa. Ulemavu ni kitu ambacho tu cha kawaida na mtu anaweza akaamua akawa na maisha mazuri na maisha ambayo anaweza akajitegemea kiuchumi.